الصفحة الرسمية. فقط على الصفحة الرسمية. فقط على الصفحة الرسمية.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. يقول المولى سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العلي العظيم. وقال الإمام الكاظم صلوات الله وسلامه عليه: إن أبدانكم ليس لها ثمن إلا الجنة فلا تبيعوها بغيرها. أحبتي وأعزائي، أحييكم بالتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, leo hii ninayo huzuni kubwa na masikitiko mazito kutokana na msiba huu mzito ambao siku kama hii ya leo uliikumba familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuondokewa na kipenzi chao ambaye si mwingine bali ni al-Imamu al-Kadhim Musa ibn Jaafar salawatullahi wasalamuhu alayhima. Kutokana na msiba huu mzito ambao leo tukiwa tunakumbuka siku hii ambayo tukio hili lilitokea, kifo cha kidhalili, kifo cha kinyama, sina budi kuanza muhadhara wangu kwa kupeleka salamu za rambirambi kwa al-Imam sahib al-asr wa zaman al-Imam al-Mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif, maraji wanawazuoni pamoja na waumini wote kutokana na msiba huu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aya ambayo tumetangulia kuisoma inatubainishia na kutuonyesha kwamba vifo vipo vya mafungu mbalimbali. Vipo vifo ambavyo sisi tunawadhania wale ambao roho zao zimetoka katika viwiliwili vyao kwamba wale wamefariki na hakuna chengine ambacho kinaendelea kati yao, lakini Mwenyezi Mungu anaturekebisha sisi Na kutufahamisha kwamba dhana tulizokuwa nazo sio sahihi, kwani wale watu bado ni wazima, na si kwamba ni ule uzima wa kurejeshewa uhai katika maisha ya barzakhi, la, bali Mwenyezi Mungu anasema inda rabbihim yurzaqun, kwamba riziki bado zinaendelea kuwashukia wale watu. Unaporejea katika historia tunakuta kwamba ilikuwa ni daidan, ilikuwa ni ada kwa watu wema kukumbwa ni misukosuko mbalimbali, kukumbwa ni mabalaa mbalimbali, kukumbwa ni mitihani na matatizo tofauti tofauti. Mitume, mawalii wa Mwenyezi Mungu, maimamu ambao nao ni mausia, maimamu na mawasii wa mitume wote, unaporejea katika historia unakuta kuna mitihani, mabalaa na matatizo mazito yalikuwa yamewakuta. Hivyo hata leo hii mtu yoyote ambaye atakuwa amesimama katika haki, mtu yoyote ambaye atakuwa yuko mstari wa mbele kuhakikisha anaitetea haki isonge mbele na kuipinga batil, basi afahamu na yeye ni lazima atakumbwa ni misukosuko na mitihani mbalimbali. Mwenyezi Mungu analisarihi hilo katika Qur'an kwa kusema hivi, yuwadhania mwanadamu tutamwacha hivi hivi bila ya kumpa mitihani? Hapana. Kwa hiyo hili swala ni la kawaida, lakini swala hili lilifanywa na baadhi ya watu, baadhi ya tawala, baadhi ya falme kwa ajili ya maslahi na kulinda hadhi na status zao bila ya kuchunga sheria na misingi ya dini. Kirejea katika visa mbalimbali, Nabiullah Yusuf ala nabiyina wa alihi assalatu wassalam alichukuliwa akawa yuko mbali na familia yake, na pamoja na hivyo aliwekwa jela dhulman wa udwanan. Aliingizwa jela kwa dhulma na kwa uadui. Nabiullah Yusuf aliingizwa jela bila ya kufanya kosa lolote. Nabiullah Yusuf alipelekwa jela bila ya kupetuka katika mipaka ya mtu yoyote. Nabiullah Yusuf alipelekwa jela bila ya kuwa na uadui na ugomvi na mtu yoyote. Dhulman wa udwana. Alikuwa yuko mbali na wazazi wake, alikuwa yuko mbali na ndugu zake, alikuwa yuko mbali na familia yake na baba yake na mama yake. Hakuna yoyote ambaye alikuwa anajua kwamba mtoto wao yupo jela. Lakini Nabiullah Yusuf alivyoingia jela, aliinua mikono yake na kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Mwenyezi Mungu, hii jela kwangu mimi ni yenye kupendeza zaidi kuliko kile kitendo ambacho walitaka mimi nikifanye. Subhanallah. Hii ilikuwa ni daidani ya watu wema. Hii ilikuwa ni ada ya watu wema, mitume, manabii, mawasii. Tunaporejea katika historia ya maimamu, vile vile tutakuta tunaona kwamba ni maimamu wengi walipelekwa jela dhulman wa udwanan, bila ya kuwa na matatizo yoyote, bila ya kupetuka haki za mtu yoyote. Dhulman wa udwanan, watu waliwapeleka jela kwa ajili ya kuhofia maslahi yao binafsi. Lakini katika maimamu hao, imamu ambaye alikaa sana jela, akihamishwa kutoka jela hii kupelekwa jela nyingine mpaka mauti yakamfika, ni Al-Imamu Al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu zangu, Al-Imamu Al-Kadhim, tunaporejea katika historia na silsila ya Madrasatul Imamiyya, tunaona kwamba imamu huyu ni imamu wa saba katika mlolongo wa Madrasatul Imamiyya. Kabla yake kuna maimamu wengine ambao walikuwa wametangulia. Imamu huyu aliupata uimamu baada ya kufariki baba yake ambaye si mwingine bali ni Al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhim. Al-Imamu Sadiq katika mwaka wa 148 Hijiria alivyofariki mtoto wake Al-Imamu Musa bin Jaafar Al-Kadhim alayhi salam, ndiyo akachukua zimamu ya kuongoza umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Katika kipindi cha miaka 35 alikuwa yupo katika huu imamu. Al-Imamu Al-Kadhim, siku moja Harun al-Rashid akiwa ametoka zake Baghdad na kuelekea katika msafara wa hija, alipitia Madina. Alivyofika Madina, akaenda katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ndugu zangu waliokuwa wanayafanya matukio haya ni Waislamu, na walikuwa wakiwafanyia Waislamu wenzao, tena kizazi na familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Al-Imamu Al-Kadhim, wakati ambao Harun al-Rashid ameingia katika kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, Al-Imamu Al-Kadhim naye alikuwa yuko pale yuwafanya ibada, anaswali. Harun al-Rashid kutokana na fitna alizokuwa nazo akajifanya anaelekea katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi na kumuomba udhuru Mtume Muhammad kwamba yeye anataka amkamate mjukuu wake, anataka amchukue mjukuu wake kwa kigezo eti mjukuu wake atamwaga damu katika ardhi. Subhanallah. Al-Imamu Al-Kadhim ambaye hakuwa na jeshi, Al-Imamu Al-Kadhim ambaye hakuwa nacho na silaha wala nini, anakamatwa eti Harun al-Rashid anahofia atamwaga damu. Lakini sivyo. Hawa watu walikuwa wakiyafanya haya kwa kuhofia maslahi yao. Maslahi yao kivipi? Kwa sababu Al-Imamu Al-Kadhim kana indahu sha'b, watu walikuwa wanamfuata, watu walikuwa wakimkubali, watu walikuwa wakimuamini kwamba yeye ndiyo mrithi na yeye ndiyo kiongozi baada ya kufariki baba yake Al-Imamu Jaafar ibn Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhima. Harun al-Rashid ambaye alikuwa akijiona na kujisifu kwamba yeye ni Muislamu, wallah hakusubiri Al-Imamu Al-Kadhim amalize swala, bali aliamrisha jeshi lake limkamate Al-Imamu Al-Kadhim alayhi salam akiwa yupo katika ibada. Al-Imamu Al-Kadhim anakamatwa akiwa yupo katika ibada ya swala katika kaburi la babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu Al-Kadhim baada ya kukamatwa akiwa amefungwa nyororo, hana cha kufanya, jeshi limemzuia huku na huku, aligeuza shingo yake kuelekea kaburi la babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na akamwambia Mtume Muhammad maneno haya, akimwambia: ilaika ashku Ya Rasulullah, kwako wewe mimi ninashtakia haya madhila ninayoyapata, kwako wewe mimi ninashtakia haya manyanyaso ambayo ninayapata, kwako wewe mimi ninashtakia huu udhalili ambao unafanywa juu yangu, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Harun ar-Rashid akaamrisha lile jeshi likamfunga kwa nyororo al-Imamu al-Kadhim, wakawa wamemfunga kama vile ni mtumwa, kama vile ni mwizi au jambazi, akiwa amekaidiwa kwa nyororo, kisha wakamuweka fi qubbati baghalin, kiwa wametengeneza kile kijumba, ngamia wamemtengenezea kijumba, wakamuingiza mule ndani ili hata mtu yoyote asimuone. Wanafahamu watu wangeona wangepiga makelele. Walivyomuingiza wakamchukua moja kwa moja mpaka Basra, katika mji wa Basra. Walivyofika kule katika mji wa Basra, Harun ar-Rashid ilikuwa kuna mtu ambaye ni bwana jela pale katika mji wake wa Basra, alikuwa akifahamika kwa jina la Isa ibn Jaafar al-Mansur. Akamkabidhi al-Imamu al-Kadhim kwa huyu bwana Isa ibn Jaafar al-Mansur na kumpa maelekezo kwamba ahakikishe al-Imamu al-Kadhim hakuna mtu yoyote ambaye anaonana naye, hakuna mtu yoyote ambaye anawasiliana naye, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kumletea chochote au al-Imamu al-Kadhim akatoa chochote kumkabidhi yule mtu. Isa ibn Jaafar al-Mansur akawa amemzuia al-Imamu al-Kadhim pale jela. Al-Imamu al-Kadhim akiwa yupo katika ile jela, na hapa tutarejea tuone watu wema wanapopatwa na mitihani na mabalaa, kitu cha kwanza ni kitu gani wanachokifanya? La ilaha illa Allah. Watu wema wanapopatwa na mabalaa, kitu cha kwanza ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurejea kwake yeye. Vile vile al-Imamu al-Kadhim baada ya kuingizwa katika ile jela, kitu cha kwanza alimrejea Mwenyezi Mungu, kama vile Nabiullah Yusuf. Subhanallah, tumesema kwamba Nabiullah Yusuf baada ya kuingizwa jela tu, kitu cha kwanza aliinua mikono yake na kumwambia Mwenyezi Mungu, asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Na vile vile al-Imamu al-Kadhim alayhi salam baada ya kuwekwa jela, kuingizwa katika chumba chenye giza, al-Imamu al-Kadhim akainua mikono yake na kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alimwambiaje? Akamwambia, Allahumma innaka ta'lamu anni kuntu as'aluka an tufarrighani liibadatik, Allahumma waqad fa'alta falaka alhamd. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Anamwambia, ewe Mola wangu haki, hakika yako wewe unafahamu kwamba mimi nilikuwa nikikuomba kila siku nipate sehemu ya faragha, sehemu ya upweke ambayo nitaweza kuwa na kuabudu wewe pasi na bughudha yoyote. Mwenyezi Mungu, waqad faalt, umelifanya hilo, umelitekeleza hilo. Cha mwisho anamwambia falakal hamd, mimi ninakushukuru wewe Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu al-Kadhim akawa ni mwenye kuendelea na ibada, akawa ni mwenye kumcha Mwenyezi Mungu katika ile jela na kumrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale yote anayoyafanya yule bwana alikuwa kila akiingia, yule Isa alikuwa kila akiingia kwa al-Imamu al-Kadhim alikuwa akimkuta al-Imamu al-Kadhim yupo katika ibada.
Harun al-Rashid kiu yake ilikuwa ni kuona al-Imamu al-Kadhim anauawa, ni kuona al-Imamu al-Kadhim anakufa, si kwamba yuko jela tu, la, bali wamuue. Akatuma ujumbe umfikie Isa ibn Jaafar al-Mansur kwamba amuue al-Imamu al-Kadhim. Isa ibn Jaafar al-Mansur baada ya kupata ujumbe ule aliirejea nafsi yake na kukumbuka yale yote ambaye al-Imamu al-Kadhim alikuwa akiyafanya katika ile jela. Akaona kwamba huyu mimi pamoja na kuwa ni mshenzi, ni mtu ni dhalim, lakini kama nitamuua huyu kiumbe basi na mimi huko niendako hakuna usalama. Isa ibn Jaafar al-Mansur akakataa kumuua al-Imamu al-Kadhim. Baada ya kukataa kumuua al-Imamu al-Kadhim, Harun al-Rashid akamchukua, akamuhamisha al-Imamu al-Kadhim katika ile jela na akampeleka katika jela nyingine katika mji wa Baghdad. Alichukuliwa kutoka Basra na kurejeshwa mpaka Baghdad akiwa ni muqayyadan, amefungwa nyororo katika mikono na miguu. Akamkabidhi katika mji wa Baghdad katika jela ambayo alikuwa akiisimamia Fadl ibn Rabi'. Al-Fadl ibn Rabi' alikuwa ndio bwana jela katika jela hile. Akampa al-Imamu al-Kadhim na kumwachia yale maelekezo ambayo alikuwa ameacha kwa Isa ibn Jaafar al-Mansur. Fadl ibn Rabi' akiwa amemzuia al-Imamu al-Kadhim, alivyokuja kupokea ujumbe kwamba anatakiwa amuue al-Imamu al-Kadhim, na yeye pia hakakataa. Kila mmoja anautupa mpira huu usianguke katika mikono yangu. Alivyokataa Harun al-Rashid bado alikuwa na kiu kwamba huyu mtu lazima afe. Akamuondoa katika jela ile, akampeleka katika jela nyingine ambayo ilikuwa ikisimamiwa na Fadl ibn Yahya. Yule naye vile vile yalivyomfikia maagizo ya kumuua al-Imamu al-Kadhim akakataa. Mpaka mwisho Harun al-Rashid akampeleka kwenye jela ya huyu mtu ambaye ilikuwa ni mtu muovu, ni mtu dhalim, ni mtu ambaye ni msusuwavu wa moyo, ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la As-Sindi ibn Shahik. Alivyofika kwenye jela ya huyu mtu, kitu cha kwanza alichokifanya ni kuongeza yale vile vikwazo dhidi ya al-Imamu al-Kadhim. Ikawa haruhusiwi al-Imamu al-Kadhim kutoka hata kutaharak, isipokuwa ni ule muda aliyokuwa anataka achukue udhu na aswali. Baada ya hapo Harun al-Rashid akampelekea maagizo kwamba amuue al-Imamu al-Kadhim. Yalivyomfikia yale maagizo, yule bwana akachukua sumu akaiweka katika chakula cha al-Imamu al-Kadhim. Baadhi ya vitabu vya tarikh vinasema kwamba aliiweka katika tende. Alivyochukua kile chakula, alivyochukua ile sumu na kuiweka katika kile chakula, al-Imamu al-Kadhim akala kile chakula. Baada ya kula kile chakula, yule bwana akamwambia, akamuuliza al-Imamu al-Kadhim, aturidu al-mazid, unataka tukuzidishie chakula chengine? Al-Imamu al-Kadhim akageuka kumwangalia yule bwana, faqala lahu, akasema kumwambia yule bwana, hasbak qad balaghta ma tahtaju ilayhi fima umirta bih, akamwambia kile ulichokuwa unakihitajia umeshakipata, Uliamrishwa kwamba uniue mimi, umeshaniwekea sumu kwenye chakula na nimeila. Fa ahassa al-imamu bisammi yasri, imamu akawa anahisi ile sumu ikiwa inatembea na kupita fi badanihi, katika kiwiliwili chake. Yule bwana baada ya kuona kwamba hili sasa litakuwa ni swala zito, kwamba mimi ndiyo nimemuua al-Imamu al-Kadhim, yule bwana ikabidi atumie politics, siasa ya kuwahadaa watu. Yule bwana akakusanya makadhi wa ule mji, akakusanya na wale watu ambao ni al-udul, waadilifu, ili waje washuhudie kwamba al-Imamu al-Kadhim ni mzima na hana maradhi yoyote, na hata kama akifariki basi hakuna mtu ambaye yuwapasa kulaumiwa kutokana na kifo cha al-Imamu al-Kadhim. Wale watu baada ya kuwa wamekusanyika, al-Imamu al-Kadhim akawa ameshaelewa hila na makr ya huyu mtu khabith. Al-Imamu al-Kadhim akawaambia wale watu, ishhadu, shuhudilieni nyinyi, anni maktulun bisam, mimi nimeuliwa na sumu, mundhu thalathat ayyam, tangia siku tatu zilizopita. Ishhadu, shuhudilieni nyinyi watu mliokusanyika hapa, anni sahihun dhahir, kiwiliwili changu ukiniona kwa dhahiri unaniona ni mzima, walakinni masmumun, lakini mimi nimepewa sumu. Wasaahmar fi akhiri hadha alyawm, mwisho wa siku hii leo mwili wangu wote utakuwa ni mwekundu. La ilaha illa Allah. Mambo haya anayefanyiwa ni nani? Ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ni imamu ambaye ilikuwa wadhifa wake ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Al-Imamu al-Kadhim katika moja ya usia ambao ametuachia sisi na inatupasa tukamatane nao ni maneno yake haya mazito ambayo anasema, inna abdanakum laysa laha thamanun illa aljanna. Anawatuambia kwamba viwiliwili vyenu hivi, hii miili tuliyokuwa nayo haina thamani yoyote isipokuwa ni pepo. Hii miili ipo kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii miili ipo kwa ajili ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuichoshe hii miili yetu katika kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tabi'uha bighairiha, msiiuze hii miili yenu kwa kitu chengine isiyokuwa pepo. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi